Niwaombe, mlijaribu 2000, amini tarehe 29 baada ya uchaguzi ama ile siku ya uchaguzi, mlijaribu kufanya vurugu, na kama mlikuwa mnataka kuutuma ujumbe wa maoni yenu, rais ameunda tume. Baada ya kuunda tume, ile tume sasa tukaisikilize, tuipe maoni ili tume ije itekeleze yale tunayodhania na tunayotamani yafanyike. Kwa sababu hata ukihamasisha kufanya vurugu ya tarehe hii, tarehe 9 mnayoisema, vurugu ikapatikana na mkaparalyze mnavyosema, baada ya hapo mnahitaji nini? Si lazima mkae mzungumze, mkae mtengeneze serikali. Sasa kwa nini msifanye sasa, msubiri kesho? Na kama mlifanya vurugu tarehe 9, amini tarehe 29 siku ya uchaguzi, na kuna watu wakaumia, kuna watu wakapotea, na kuna watu hawajulikani walipo, unataka sasa tena zikafanyike vurugu ili watu waumizwe tena? Kwa sababu mpaka sasa hamna kibali cha maandamano. Serikali ama vyombo vya serikali vyenye mamlaka kutunza raia na watu wao itaendelea kufanya kazi, haziwezi kuacha kufanya kazi. Sasa itakapokuwa imetokea kuna wengine wakaumizwa tena, kuhamasisha watu waandamane bila kibali, kwa sababu serikali na vyombo vyake haviwezi kuruhusu maandamano ya bila vibali, watu waenda kaanza kuchoma mali za watu, wakaibe mali za watu, wakapige watu barabarani na kadhalika na kadhalika. Vyombo haviwezi kuruhusu. Mnataka kuruhusu tena mtanziko ama vurugu ama hali ya kimshangao kwenye dunia nzima ikae na tushangaa kwamba watu wameshindwa kukaa na kuzungumza na kukubaliana. Leo hii tumeona Rais Trump ameenda na rais majirani zetu hapa, wameenda kukaa nao kuzungumza, wanazungumzia peace. Kama wenzetu wanahangaika kutafuta peace, hawana hiyo peace mpaka wanaenda Marekani kwenda kuzungumza peace. Sisi bado tuna wasaa wa kukaa pamoja na kuzungumza. Waziri wa vijana yuko mtaani anazunguka kusikiliza kero za vijana, mwende mkamweleze. Na mimi kama kijana mwenzenu atakapokuwa amekuja hapa Dodoma nitakaa naye na mimi nitatoa maoni yangu, tukazungumze naye waziri, tumweleze tunayotaka. Tume imeundwa na serikali, itapofika katika maeneo yetu tuisikilize tume, amini twende tukawaeleze watu wa tume tunayoyataka, ili serikali tutekelezee tunayoyataka, lakini tusiende kwa mkumbo tukaharibu taifa letu. Tusifanye mchezo kwenye taifa ama tusifanye mchezo na wananchi. Na kwa bahati mbaya sana sisi vijana ndio tunataka kuliingiza taifa kwenye shida, na tunasahau kwamba sisi tunaweza tukawa tunataka kutimiza matamanio yetu sisi, lakini kwenye matamanio yetu sisi tuna kaka zetu ambao wamezidi umri, hawajishirikishi wala hawajihusishi na jambo hili. Kuna mama zetu, kuna baba zetu, babu zetu na kadhalika. Hilo kundi lote tunalitazama kwa mtindo upi? Sisi kama vijana tunapaswa tuone wivu na tujisikie vibaya kutaka kuona kwamba tunaliingiza taifa kwenye shida kwa sababu ya interest zetu sisi. Sasa inawezekana wako watu wanatutumia, wanatushawishi kwa interest zao, kwa mawazo yao. Swali, ukishakuwa umeshatimiza ndoto ya anayetaka ufanye hizo vurugu, wewe unafaidika na lipi? Ukishakuwa umeshaenda kuandamana leo, ukaandamana, ukafanya vurugu, ukahakikisha umemtoa kiongozi fulani katika madaraka, ama umeisimamisha serikali kama mnavyotaka kusema kwamba tunataka tuisimamishe serikali, tunataka tuifanye serikali i-paralyze, tunataka tuiparalyze serikali. Kuna kijana mmoja anazungumza na lafudhi sio ya Kitanzania, aidha anazungumza Kiswahili, amejifunza kwa mtindo fulani, anahamasisha huko. Yeye anasema tunataka tuiparalyze serikali, tunataka tuivuruge serikali, tunataka serikali isifanye chochote. Sasa ukishakuwa umefanya hivyo, wewe unafaidika na nini? Huenda wewe umelipwa, ufaidike na malipo ulionayo. Shangazi yako, mjomba wako, babu yako na ndugu zako wengine wa Tanzania, unataka waishi maisha ya mtindo upi? Kwa hivyo basi, ukishakuwa umeshalifanya hilo, umemaliza, unataka nani awe kiongozi? Kwa sababu serikali ukishakuwa umefanya vurugu, tunaashumu sasa mmefanikiwa, mmeparalyze serikali, mmefanikiwa, mmeangusha serikali, wewe huwezi kuwa kiongozi. Kwa sababu mfumo wa nchi yoyote, serikali inapokuwa imeangushwa, iko mifumo maalum na taasisi maalum zinaingilia zoezi hilo. Likishakuwa limeingilia hilo zoezi, wewe huwezi kuwa kiongozi. Uliandamana tu ukafanya vurugu, serikali ikaanguka. Haya, baada ya hapo nani anakuwa kiongozi? Katika kundi lenu lote mnalohamasishana kwenye social media na kundi lingine la vijana wengine ambao wapo wana nyuma ya pazia wanaohamasisha, angalianeni wote, muulizane maswali. Kati yenu nyinyi nani anafaa kuwa rais? Nani anafaa kuwa waziri mkuu?
Nani anafaa kuwa sijui mbunge wa sehemu fulani. Katika hilo kundi mwangaliane tu. Na sifa ya kiongozi sio kujua kuongea sana. Nakumbushe, kiongozi bora ni yule mwenye kujua tabia za kiongozi. Tabia za kiongozi zinaendana na busara, hekima na busara za kiongozi kwenye kuzungumza na kuyatenda hayo matendo. Sasa wewe ambaye unahamasisha kwa matusi, unahamasisha kwa vurugu, unahamasisha kwa kuiba, unahamasisha kufanya vitendo vya mtindo wote ule, swali ni kwamba ukishakuwa sasa umehamasisha, umefanikiwa, tuseme wewe ndio uwe kiongozi, utafaa?